Now, controversy continues to deepen over the contents of the Religious Organization Bill 2024, with a section of religious leaders terming the proposed law as punitive.
The men of cloth are warning that the bill is a threat to Kenya's constitutional freedom of worship, calling for its total withdrawal.
Timothy Kipnusu has the details of the proposed law that appears to irk a section of the clergy even before the debate kicks off in Parliament.
Proposals contained in the Religious Organizations Bill and Policy 2024 have elicited mixed reactions. The latest to join in the debate is the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches in Kenya, who warned the bill is a threat to freedom of worship as enshrined in the Constitution.
Hamwezi kaa chini mtengeneze sheria ambayo inakuja kuharibu uhuru wa kuabudu. Najua kwamba sheria zetu zinaruhusu freedom of worship, na huwezi ukakuja kutuwekea sheria ambayo inakuja kuregulate Mungu ambaye tunatumikia. Yeye ndio mwenye kanisa.
According to FACCK chairperson Bishop Samuel Njiriri, the bill, if approved, will lock out indigenous churches.
Na ndio tunaomba EAK, NCCK na SUPKEM ambao walikaa chini wanajipendekeza ati wao wenyewe ndio wachaguliwe kwa hiyo wawe ati ndio watakuwa kwa hiyo commission, ndio wakuje wafunge haya makanisa madogo madogo. Hiyo tumekataa kabisa. Sisi ndio wengi kuliko nyinyi na umbrella ziko nyingi sana.
Njiriri is calling on legislators not to pass the bill.
Kuna sheria, existing law, ambao tunasema it deal na religious extremism. Kuna watu ambao hao watu kama hii ya Shakahola na nini, kuna sheria ambao inaruhusu watu kama hao washikwe, wapelekwe kotini, wafunguliwe mashtaka, lakini sio kuchukua kanisa tunaiweka katika gunia moja, tunawapiga vita moja. Hiyo kanisa ni la Kristo, tuachane na kanisa. Hii serikali tuliwekwa na kanisa, na tunajua Rais William Ruto hatakubali, vile mimi ninamjua hatakubali hiyo sheria iende ipite.
In the meantime, the Alliance for Change Party has opposed the bill on grounds it risks turning faith into a tool of state control.
Kenya has come too far in political, civic, and religious freedom to be pushed towards dictatorship, disguised as progress. Let it be known, we will stand guard over these freedoms, and these two draft documents must be rejected in entirety.
Party leader Amina Guyo Halake says the draft is unconstitutional, calling for its withdrawal.
We, the people of Kenya, will not allow the separation between church and state of a state to be eroded. Not today, not ever. On the Religious Organization Policy 2024, while I acknowledge the state's stated intentions to promote accountability and cohesion, the policy as currently drafted poses a serious constitutional and practical challenges.
The proposed law is a brainchild of the Task Force on the Review of Legal and Regulatory Framework governing religious organizations in Kenya, spearheaded by retired Reverend Mutava Musyimi. Elsewhere, a section of religious leaders have condemned the statement by Nyeri Governor Mutahi Kahiga following the death of former Prime Minister Raila Odinga.
Ni maneno ambao aliongea kuhusu kifo ya Raila ilistua kila mtu, kwa sababu maisha ni ya Mungu, kuishi ni Mungu. So mtu kusema anafurahia mtu akikufa, hiyo ni kitu ambao hatujaisikia. And as a Christian, sababu I believe he's one, ukisema ati mtu unafurahia mtu kukufa, unashangaa kwa sababu unajua kabisa uhai ni wa Mungu.
Timothy Kipnusu for Sunday Express.